Msimu ujao mnaiona wapi Simba hii?
Simba tunaiona mbali sana. Yaani kwa hapa Afrika klabu ya kufananisha na Simba sasa hivi tunaanza kuitafuta. Umeona, kwa sababu Simba imeshakuwa kubwa sana. Simba ambayo tunaifananisha na tunaweza tukaomba hata mechi za kirafiki na Newcastle huko, Real Madrid, Arsenal, Chelsea, umeona. Lakini kwa Tanzania hapa ndugu zetu wasitie nyayo, wakitia nyayo na kula 10, 15.
Umemwona tajiri leo?
Yeah. Tajiri tumemwona, tajiri anabaya. Tajiri akifa haozi, dhambi zake zote nipewe mimi.
Tajiri amepoa.
Tajiri amepoa, tajiri amepoa. Huyu tajiri ni tajiri ambaye maneno yake yote yana heshima. Akiongea kitu tajiri wetu ameongea kitu ambacho tunakisikiliza kwa pointi, kwa ufasaha. Yaani ndio maana mashabiki wa Simba sote wakati anaongea tulitulia kwanza. Je, bosi anaongea nini? Ameongea vitu ambavyo tunavipenda kwa kweli, vitu ambavyo tunajua kabisa anavitekeleza. Ameirudia kauli yake ambayo aliongea miaka 6 iliyopita kwamba anaitaka kuiona Simba Sports Club ikiwa namba 1 Afrika. Ndo lengo lake kubwa, na leo amerudia kuongea kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kabisa kweli tajiri anaipenda Simba, tajiri amewekeza sehemu sahihi, tajiri ambaye anafikiria kesho na kesho kutwa Simba iwe klabu ambayo in historia duniani. Umeona? Kwa hiyo malengo yake mazuri.
Tutazame kikosi cha leo kilichoanza na kilichokuja kipindi cha pili. Umevutiwa na nini haswa kwenye kikosi hichi kuendea kwenye mashindano yajayo kuanzia Mkwakwani Tanga, kuanzia safari inaanza kesho sasa?
Kikosi cha Simba kilichoanza na kilichoingia, mimi nimefurahi sana. Wote walioingia, walioanza wa moto, walioingia wa moto. Yaani imagine huyu kocha jamani, huyu kocha ni mzuri sana. Imagine muona kichwa alichopiga Boko. Katoka kwenye mgongo wa mtu, ile mara ya mwisho kumuona nilimuona Cristiano Ronaldo alienda kunata juu. Sasa yeye ndo kafanya leo John Boko. Kanata juu ya mtu afaka.